Na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele yeye ni wa kesho. Shangwe na vigelegele na vigelegele yeye ni Mwokozi. Shangwe na vigelegele na vigelegele yeye ni Baba. Shangwe na vigelegele na vigelegele yeye ni Mwokozi. Shangilia kwa yeye ni Baba. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Masia. Shangwe na vigelegele na vigelegele yeye ni Baba. Ametenda mema. Huyu Yesu ametenda mema, nampa sifa. Aiye, mimi ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Oh, haleluya. Ameinua yeye, huyu Yesu ndio maana sisi twamuabudu. Mema, Yesu, mimi nampa ametubariki. Huyu Yesu ndio maana sisi twampa sifa.
Thank you, Lord. We give you glory, we give you honor. We worship your name this day, God Almighty, for your wonderful word, God, you have given unto us. Thank you for the time, God, you have given unto us. As we bless your people, your one God, as we bless people with your name, my Father, Lord. No any other God like you. Bless you, worship you. In Jesus' name we pray to give you thanks. Let us appreciate our living God in the name of Jesus. As I invite two people to give testimony, because it's long time we have not given our testimonies. We want to welcome Reverend Lucy to give us a testimony. I think she should be allowed. Hallelujah, hallelujah. Come in the front. Come in the front.
Yesu amelinda moyo wangu. Nimefurahia kuwa mahali hapa na kuwa nimefika katika madhabahu haya. Namshukuru Mungu si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wangu, bali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ndiposa niko mahali hapa. Jambo ambalo ningekuambia at this pandemic time, lilia moyo wako ili uweze kuwa na mapatano mazuri na Mungu wako, na ndiposa utaweza kuovercome this pandemic time.
Hallelujah.
God bless you.
Hallelujah.
God bless you too. We have our visitor, we have our friend there, that gentleman. Let us praise God with his giving his testimony to us. Tusalimie ndugu yetu, tunakupenda.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaitwa Ronald Mwachia, ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo ama mchana huu wa leo ni kwa sababu Bwana amenijalia neema ya kufika mahali hapa na kushiriki pamoja nanyi katika yale ambayo na kutukuza jina lake na pia kutangaza fadhili zake.
Hallelujah.
Mchungaji Githinji ni rafiki yangu na hata mchungaji huyu ninamjua na nimenyenyekea kuwa miongoni mwenu. Bwana awabariki, awatende mema na nimeokoka. Thank you so much.
Praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Wonderful. I wanted only two people to give testimony, and they have given their testimony. Next Sunday, the other two will give. Bwana apewe sifa.
Amen.
Today is a good day God have given unto us. Siku ambaye ni ya baraka, siku ambaye ni ya ushindi, siku ambaye ni siku si kama siku zile zingine. Wale walikuweko Sunday, tulikubaliana ya kwamba mwezi huu wa Julai itakuwa ni mwezi wa baraka kwetu, itakuwa ni mwezi wa mambo makubwa kwetu. Haitakuwa kama miezi ile ingine tumepitia. Miezi ingine watu wamesimamishwa kazi, lakini mwezi huu watu wanainuliwa kazini, kuna watu wanaajiriwa upya, kuna watu wanaongezwa mishahara, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanapewa majina mapya, kuna watu Bwana anaenda kutendea wema. Maana mwezi wa Julai ni mwezi wa ukamilifu wa Bwana. Glory be to God. Mwezi wa ukamilifu wa Bwana, kuna mambo mapya Bwana anaenda kutenda, kuna mambo mapya Bwana anaenda kukutendea. Kuna watu mwezi huu wataweza kupewa mambo ambayo hawakuwa na expect. Ule mgonjwa tumesikia alikuwa anakaa pale akingoja maji itibuliwe. Mwezi huu wa saba kuna malaika anakuja, kuna Yesu anatembea, maji inatibuliwa. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo nataka kukwambia mpendo wa Mungu, kuna kitu nataka uelewe siku ya leo. Ni vizuri kujua wakati wa kutembelewa na Bwana, ni wakati wa kutembelewa na Bwana. Ni vizuri kujua wakati Mungu anakutembelea. Be alert in the name of Jesus. Leo, siku ya leo, tunayo ujumbe Bwana ameleta kwa sababu yako, kwa sababu yangu, kwa sababu ya yule mwingine, na ujumbe ndio huu: uwe mwangalifu. Amen. Uwe mwangalifu. Bwana akitembea, ujue majira ya kutembelewa kwako, ujue ni wakati wako wa kutembelewa. Usikae kama umekosa kujielewa. Kuna wale wadada 10, watano walikuwa waelevu, mataa yao haikusimika, lakini wajinga mataa yao ilisimika. Naomba siku ya leo, naomba mpendo, pale popote unanisikiza, usije ukawa mjinga. Wacha taa yako iwe inang'aa, wacha taa yako iwe na mafuta, wacha taa yako iwe inaonyesha mwangaza katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, I invite you into this fellowship. This service is God's service. The Lord has ordained it for you. Whether you are at home, whether you are driving, wherever you are, you are watching or you are listening to this service. May you receive the impartation of the Lord in the name of Jesus. Our topic today is be watchful, because many at the time, because of the situation we are living in, many people are not watching. They are asleep. They are asleep. They are asleep one way or the other. But I want to tell you this, my dear brother, my dear sister, awake in the spirit in the name of Jesus. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunapo Bwana enda kulisikia, naomba Bwana utufungue masikio ya roho na hata ya miili yetu, ili tukaweze kuelewa na kulishika lile neno lako. Tunakumbuka Daudi akasema atalishika hili neno, alificha ndani ya moyo wake asikukozie. Ninaomba Bwana mpendo huyu ambaye ananitazama, naomba sababu ya ndugu huyu Bwana ananitazama na anapitia majanga, anapitia mauzito. Siku ya leo Bwana, kama vile ulitembelea yule mzee alikuwa 38 years amekaa katika lile birika akingoja maji itibuliwe, mtembelee huyu Huyu mzee leo, tembelea huyu mama leo, tembelea huyu kijana leo. Bwana, lete ufufuo ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Lete uponyaji wa kimali, lete uponyaji wa kinyumba, lete uponyaji wa kifamilia, lete uponyaji wa biashara, lete uponyaji wa kazi katika jina la Yesu Kristo. Katika nchi yetu ya Kenya, Bwana, ninaomba leo ulete uponyaji katika nchi yetu ya Kenya, lete uponyaji katika uongozi wa Kenya kupitia Bwana kiongozi wetu ambaye mpendwa Uhuru Kenyatta, naibu wake Bwana Samoei Ruto. Ninaomba mfalme wa amani siku ya leo kupitia neno la leo, lete uponyaji kila pahali nchi yetu, kila kona nchi yetu. Bwana ni asante Bwana, unaenda kuleta uponyaji katika jina la Kristo tunaomba na kushukuru. Let us appreciate our God in Jesus' name. Hallelujah. Open with me the book of Matthew 26. I'm going to start verse 36. Matthew 26. I'm going to open a verse 36. Then Jesus went with his disciples to a place called Gethsemane, and he said to them, "Sit here while I go over there and pray." He took Peter and the two sons of Zebedee along with him, and he began to be sorrowful and troubled. Then he said to them, "My soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me." Going a little farther, he fell with his face to the ground and prayed, "My Father, if it is possible, may this cup be taken away from me. Yet not as I will, but as your will." Then he returned to his disciples, and he found them sleeping. "Could you men not keep watch with me for 1 hour?" He asked Peter, "Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the body is weak." Number 42. He went away a second time and prayed, "My Father, if it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done." When he came back, he again found them asleep because their eyes were heavy. So he left them and went away once more and prayed the third time, saying the same thing. Then he returned to the disciples and said unto them, "Are you still sleeping and resting? Look, the hour is near, and the Son of Man is betrayed in the hands of sinners. Rise, let us go. Here comes my betrayer." Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
This is the time Jesus was to be betrayed by Judas. Amen. He knew in his heart and he knew in his spirit that there's something going to take place. But you know, Jesus, one side or one way or the other, he was a human being. Glory be to God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mwanadamu, huu mwili unaogopa sana kupata uchungu. Yesu alifika wakati akaanza kuhisi uchungu na kuhisi sitaki kuacha wapendwa hawa, na naye wakati wake ulikuwa umefika, wakati wake wa kuenda ulikuwa umefika, wakati wake wa kuleta wokovu ulikuwa umefika, ili tuweze kuokoka. Let me tell you, my brother, my sister, wherever you are, whether you are at home, whether you are wherever you are, in your shop or wherever, I want to tell you this. If it is not the death of Jesus Christ, we could have not got the salvation, because he is the one who brought salvation unto us. Bwana apewe sifa. And because of that hour, that hour came. Yes, there Was a lot of pain, a lot of sorrow, a lot of disappointment, a lot of fear, because he knew that he is going to die. He didn't want to die. Glory be to God. Because the body is there. And that's why he was saying the spirit is willing to go, but the body is very weak. Glory be to God. Sometimes our bodies are weak. Sometimes we would like to do things. Sometimes we want to move on. Sometimes we want to go. Sometimes we want to persevere. But the spirit is very strong. But when it comes to our bodies, we fail to do it because our bodies are sometimes are very weak. Hallelujah. Yes, you are willing. Even you are willing to give. But this body is telling you no. You can't give us this chance. You can't give us this time. You can't give because you know there is nothing else. But the spirit is willing, because what the spirit can do, the body cannot do. Glory be to God. Hallelujah. What the spirit can do, because the Spirit of God, once he is in you, he will do marvelous. But the body is an obstacle, puts a barrier for the spirit not to continue. And Jesus knew. And he told the Father, Father, what is that God does not know? He knew everything. And he knew through his death, he is not, he would die physical, but spiritually is alive. And he was telling God, my Father, if it is your will, let it be done. But according to me, this cup I don't want to drink it. Bwana apewe sifa. Mimi kikombe hiki sitaki kukinywa. Lakini kama ni mapenzi yako na hakuna jingine, wacha nifanye nini? I remember one time nilikuwa tu nimeokoka, niliomba ombi hiyo tu. Hiyo Yesu aliomba, niliomba siku moja. Na kusema kweli, nilipoomba hiyo ombi, niliona wokovu wa Bwana. Maana nilimwambia Bwana, let your will be done, not my way. My will is let me not drink this cup, but let your will be done. Bwana apewe sifa. The problem the church has today, the problem the believers has today is that you want your will to be done. You are not leaving a room for the Lord for his will to be done. Bwana asifiwe. Wewe unataka uombe Mungu na apasue mawe itoke maji na hakuna kitu kingine unataka kujua. Utaki kuuliza Mungu, is it your will that this rock come may bring out water? Hallelujah. Wewe umesimama imara, unataka vile tu unasema ifanyike. It is good to leave a room for the Lord. Glory be to God. Tell God, if it is your will, let your will be done. Let your will be done. If yes, I'm in this situation, I pray that I come out from this situation. But God Almighty, let your will be done. Always whenever you give God a room, there are good things you are going to receive. Bwana asifiwe. Yes, you don't know how bitter it could be when Jesus was praying. Maybe they would be in double bitter than the bitterness he received that day. Bwana apewe sifa. Unajua alipata ile siki ilikuwa chungu. Alipata ile kudungwa na miguu. Hujui kama angenyongwa. You never know what. But he told God, Father, let your will be done. Bwana apewe sifa. Let's allow the will of God be done in our lives. Whatever you are doing, let's allow the will of God be done in us. Bwana apewe sifa. Jesus was with the 12 disciples. And out of the 12 disciples, he chose only three. And he wanted to specialize them so that they will be able to carry the man. Bwana asifiwe. And that's why he chose Peter and the two sons of Zebedee. And he left them there. He left his other disciples there, the nine of them. Then now, the eight of them, because Judas already, no, the nine, because the Judas was with them. Then after that, he went to his three.
And even when he went with three, he left three there. He went alone. Bwana apewe sifa. It is good sometimes, brethren, you need to seek God alone. Bwana apewe sifa. Unahitaji kutafuta Mungu kivyako, wewe peke yako. Unaenda pahali pasiri, unalilia Mungu, naambia Bwana Mungu, nimekuja. Yes, niko na watoto. Yes, niko na mke. Yes, niko na kanisa. Yes, niko na wazee, niko na what what. Yes, you have them. But let me tell you, my brother, let me tell you, my sister, it comes a time when you need a private time with your God. Amen. Let me tell you, church, Abraham was a friend to God. But the time God called him, he took Terah and he went with Terah and Ruth. And when they went there, God could not speak. Amen. Amen. God wants to speak to you and to your own, not to your wife, not with your children, not with your church members, not with your pastor, not with your bishop. He needs you to have a private time that he can talk to you and he can advance you the way he wants. Bwana apewe sifa. Genesis chapter 12, the second time, God came again and he told Abraham, Abraham, leave your father's house, leave everything, follow me. He wants you alone. Amen. But the problem of the African culture, the problem of human being culture, you must go with somebody. When you go with somebody, what happens? God ceases to talk to you. Bwana asifiwe. And that's why you see Jesus was with the 12 disciples. Out of the 12, he chose 3. And out of 3, he went alone to the mountain. And he bowed down to pray alone. And he left this being his backups. We need a backup. Bwana apewe sifa. Mimi nikienda maombi, nahitaji niambie Pastor Solomon, niambie mke wangu, niambie nani, naenda maombi. Siendi na wao. Ile kitu nahitaji, my brother Kadhurima, I want your backup. Bwana apewe sifa. Like the way I preach in the TV, I have several brethren wananiulizaga unaenda kuhubiri saa ngapi ili waweke nini backup. Lakini nikienda peke yangu nitachoka. Na ndiposa Yesu alipoenda, wakati analilia baba yake, akirudi akute wamelala, anaona ni kama wao wamefanya mapenzi yake isifanyike kwa Mungu wake ama kwa baba yake. Thank your neighbor, tell your neighbor you need a backup and a strong one. Bwana apewe sifa. Sio watu goigoi wa kulalala kama kina Peter. You need to have a strong backup. Hello. This backup, their work is to support you. To support you when you're in a battle. They stand with you, they pray with you, they give their resources, they support you in all ways. Jesus came. He was expecting them that they are praying for him. But instead of praying, they are asleep. Do you think he felt good? Yesu alisikia vizuri kweli? Ndio akawauliza, for sure ninyi hamwezi. Hakuuliza wale sana tisa aliwacha huko akina Judas. Hakuuliza akina Judas kwa nini hamuombi. Hakuuliza akina Andrew kwa nini hana kazi na wao. Aliuliza hao watatu kwa sababu amewachagua wawe backup yake, wamshikilie. Amen. Yeye ndio aliwaambia kaeni hapa, mimi wacha niende mbele yenu. Pale akaenda akapiga magoti, ndani yake anajua akina Peter na wao hapa wanasema rabashaka la baba mkubwa wetu Bwana muonekanie, Bwana mtumie malaika. Hakuna, wanalala. Hakuja akauliza for sure, hamwezi mkaomba lizali moja, hamwezi mkashikilia 1 hour tu, this 1 hour hamwezi mkaomba. Bwana apewe sifa. Because he wanted a backup. My brother, my sister, you need a backup. You need a men and Hallelujah. Bwana asifiwe. Brethren, be watchful. The hour is coming. Be watchful. One thing God wanted, Jesus wanted from these brethren. That one thing was back up. The second thing, he knew what he is going to face. He didn't want them to face it. Bwana asifiwe. Yes, anajua yeye yale anaenda kukabiliana nayo, na sasa hakutaka na wanafunzi hao watatu wakabiliane nayo, lakini walilala. Glory be to God. Na alipoenda pale akakuta wamelala, akawaambia ombeni msianguke katika majaribu. Hata wewe nakuambia mpendo, be watchful today, uwe mwangalifu leo, usije ukaanguka katika majaribu, usije ukaanguka katika majaribu ya pesa, usije ukaanguka katika majaribu ya uongo. Wakati kama huu kuna shida katika nchi, kuna matatizo, kuna so many things are not working on our way. But let me tell you, be watchful that you may not fall into temptation. There are so many denomination coming with a different faith. Na utaanguka. Utaanguka. Mpendo wa Mungu, umeokoka ndio, unapenda Mungu kabisa, lakini usipohadhari, if you not be watchful, utaanguka katika imani zingine potevu. Be watchful. Hallelujah. That is the second thing God Jesus wanted that is the three disciples not to get in. One, be my backup. Amen. Two, I want you to pray that you not fall into temptations. I know, yes, where I'm passing. I know the situation I'm going to get in. But you, I don't want to get you to get in it. By the way, brethren, Peter, because of failing to pray, he felt in that problem. Amen. Alianguka katika mtego. Wakati wamekuja kushika Yesu, Petro akawafuata pole pole, pole pole. Inaitangwa aste aste. Sijui vile mnaisemanga, lakini kuna hiyo aste aste ama mwendo wa kinyonga. Pole pole. Akiona amepiga kona anakimbia. Akiona ni kama watamuona anarudi nyuma, anaenda pole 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 pole. Alipofika kule Yesu akaingizwa sel, mtu alikuwa anaitwa Petro, na yeye akaenda kuota moto. Remember, hakuomba, si alilala, akaenda kuota nini? Moto. Alipoenda kuota moto, hey, there was a problem. Bwana asifiwe. Kachana kakatokea hapo. Wewe ni kama ni wewe, wewe ni kama wewe ni mmoja wa ule Yesu. Oh, ni mimi hapana. Mimi hata simjui, hata sijawahi muona. Ni kwa nini alianguka katika majaribu? Ni kwa sababu wakati Yesu alipanda kuomba na alienda na yeye ili aombe asianguke katika majaribu. Hata yeye alianguka katika nini? Katika majaribu. The sons of Zebedeo, hakuna hata mmoja alifuata Yesu. Wakati Yesu alikuwa anaenda kupelekwa jela. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Shangilia Yesu anatupenda sababu ni Bwana. Let us be watchful in prayer so that we will not fall in the temptation. We need God. Amen. We need God. Many Christians, many brethren, they are falling in temptations. Na wanaanguka kabisa, wanaogelea. Reason being, they are not watchful. They have no time of God. That's why they are falling in the temptations. Jesus didn't want them to fall. But you see, for Peter fall in it. These other people, they get the fear. They feared. Waliogopa. We are not saved. Hatujaokolewa tupate uoga. Bwana apewe sifa. We need to be bold. Hallelujah. We need to face the consequences. No matter what. Let the situation come on our way and we face it because we are bold enough. We are strong. Let each and every one of us be strong. Bwana apewe sifa. Let us be strong in faith, not the physical fight. No. Ephesians 6 tell us we be strong. We wear Shetani. Lazima tuwe watu ambaye ni wakamama, sijui watu strong ili tuweze kushinda mishale ya kishetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Brethren, things are not good. Things are not good. Yale mambo ilinenwa inakuja kutimia. Magonjwa bila dawa, mashida hapa na pale, hakuna kuheshimu wazazi, hakuna kuheshimu watoto, hakuna kujua, hakuna mipaka. Mambo imeanza kutimia. What we need to do now, we need to be strong and walk according to God's will. Bwana apewe sifa. Nataka kuomba sababu kuna mtu anasema, I want to be strong. I want to follow Jesus. I want to pray, but I don't know how to pray. I want to pray for you now. Those who are not receiving the Holy Spirit, wale watu ambao hawajaokoka, wale watu ambao hawajampokea Roho wa Mungu, nataka tuombe na ninyi sasa. Na ninajua kuna kitu Bwana anaenda kutenda. What you need to do, just be strong in faith. Uwe na imani ambayo imekomaa. Uwe na imani ambayo ni iko na nguvu, na ninajua utaenda kushinda katika jina la Yesu. Sema nyuma yangu, Mungu Baba, nakushukuru Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi, naomba uniokoe siku ya leo. Naomba uandike jina yangu katika kitabu ya uzima, niondoe katika kitabu ya kifo. Kutoka leo Bwana uniongoze, Roho wako anionyeshe njia zako na nifunze neno lako. Katika jina la Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Nimeokoka. Na sababu umeokoka, tafuta dini ambayo inahubiriwa na haki na kweli. Simama imara, mtukuze Kristo mwana wa Mungu. Na ninajua kuna mambo inaenda kutendeka. Nataka kuomba sababu ya wale wapendwa wengine ambaye uko na shida, uko na hitaji, uko na jambo gani. Nataka tuombe pamoja na wewe. Baba na Mungu wetu, naomba sababu ya dada huyu, naomba sababu ya ndugu huyu. Anapitia Bwana situation kubwa kama ile Bwana Yesu alikuwa anapitia, na anakuomba akikuuliza kama ni mapenzi yake kikombe hiki muondolee. Bwana, ninaungama na imani yake Jehova. Kama Bwana ni mapenzi yako muondolee hiyo kikombe, asikinywe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka wazee hao, kumbuka mama hao, kumbuka Bwana wachungaji hao, kumbuka Bwana wazee hao wa kanisa, wasemaji, kumbuka kila mmoja Jehova, na nchi yetu ya Kenya utukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Ponya magonjwa ya mwili na roho, nasi tutainua jina lako na tutalitukuza, maana wewe umetukirimia mambo ya baraka na ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Watazamaji wangu wote Bwana, naombea baraka, naombea baraka Bwana ya kifedha, naombea baraka ya kazi, naombea baraka ya biashara, naomba Bwana amani boma zao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba na kuamini. Asante Bwana. Ukitaka namba kwa sababu ya hoja lako, hitaji lako, ama uko na jambo ungetaka person to person tuzungumze, to get me, it is very easy. I'm in House of the Living Word. That's why I preach the gospel of the Lord. And my number is 0722. Namba yangu ni 0722 805029. Unaweza nitafuta tukae chini tuzungumze hoja yako, ama shukrani, ama anything you want. We pray together, and I know our living God is a faithful God. May God bless you. May God do you good. In the name of the Father and the Son. Na kabla sijasahau, ukienda kwa Champion TV siku ya leo ya Sunday saa 3:30 mpaka saa 4, niko pale Champion TV. Utaona mahubiri pale, nitakuwa nikihubiri na najua Bwana atakutenda. Katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu, naomba mbarikiwe wote. Na mwezi wa Julai ni mwezi wako wa kubarikiwa. May God bless you. Amen. Amen.